Kwa kumbukumbu zangu, wanachama kama hawa wa G55 ingekuwa Chadema ya zamani wangekuwa wameshafukuzwa wanachama muda mrefu. Muda mrefu sana wangekuwa wameshafukuzwa wanachama, kwa sababu naifahamu Chadema ile ambayo ilikuwa inashughulikia wanachama wake kwenye hatua za awali kabisa. Wamefukuzwa watu wengi sana ndani ya Chadema kwa utofauti wa mawazo wanaotoa hadharani kama huu, hususani yale mawazo ambayo chama kinakuwa tayari kimemaliza kuhitimisha kwamba tunaelekea huku. Na ni utaratibu wa vyama vyote vya siasa ambavyo vinataka utulivu ndani yake kushughulikia wanachama ambao kwa kiasi kikubwa wanaonekana hawawezi kwenda sawa na mawazo ya chama au mwelekeo wakati huu. Ndani ya chama cha wananchi CUF walishughulika na kina Ahmad Rashid Mohamed, ndio maana unaona leo kuna chama kinaitwa ADC. Ndani ya Chadema walishughulika na kina Kitila Mkumbo, Samson Mwigamba, Zitto Zuberi Kabwe, ndo hawa walioanzisha ACT Wazalendo. Ndani ya CCM wameshughulika na watu wengi sana toka zama hizo, kina Ahmad Rashid Mohamed ndo waliokuja kuanzisha CUF baadaye wakiwa wametoka kushughulikiwa ndani ya CCM kwa sababu ya mawazo ya namna hiyo ambayo yanaonekana chama kimeshahitimisha na kinasema mwelekeo ni
Ni tofauti.
Ni huu hapa
huu,
Na Charles, mimi kimtazamo G55 wana maoni mazuri sana, lakini sio msimamo wa Chadema.
wa chama.
Yaani tofauti iko moja tu. Ndio maana viko vyama vingi ambavyo vina maoni na uelekeo kama walionao G55. Kwa hiyo ukiwasikiliza kwenye hoja zao zilizo nyingi, mimi naona wana mawazo mazuri sana. Tofauti ni moja tu, wana mawazo mazuri ambayo sio ya chama walichopo.
ambayo sio ya chama hicho ambacho wapo.
Kwa hiyo kwa sababu ukiwasikiliza hoja zao, ziko hoja ambazo hata mimi nawaunga mkono, lakini mimi sio Chadema.
Labda ndio. Yeah.
Sasa hoja walizonazo ni hoja nzuri, lakini sio za uelekeo
Yeah.
Wa chama.
wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndio maana ushauri wangu ulikuwa ili waweze kuziishi hoja zao ambazo wana hoja nzuri, lakini sio za uelekeo wa Chadema.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wangetoka ndani ya Chadema wangeenjoy matunda ya hoja zao.
Ya hoja zao.